Nianzie kwako kamanda. Tulishapata hapa nafasi ya kuona mmoja kati ya viongozi wa timu nyingine akitoa maelezo.
Naam. Yeah.
Timu haijaja bado, hiyo timu haijalalamika kwamba tunahujumiwa, lakini tumemsikia kiongozi wa timu nyingine akiwapa maelezo, huku si mnapajua, mkija kuwe hivi kuwe hivi kuwe hivi, watu watawafanyia hiki.
Naam.
Lakini pia hapa katikati tumesikia viongozi tena wa timu pinzani, mtu akiandika waraka kwenye Instagram akieleza kwamba nyinyi mkija huku kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Hatuoni tunajifunga wenyewe kabla hawa watu hawajaanza kulalamika? Sio sisi wenyewe tunayafanya haya mambo yanakuwa hivi.
Na unajua uko sahihi. Unajua kuna muda upinzani wa domestic rivals au masuala binafsi unaweza ukaleta picha mbaya, na nitakutolea mfano. Kuna incidents ambazo zimekuwa zikitokea kwa sababu tangu kocha wa South Africa Pitso Mosimane ameondoka Sundowns, tayari wameshakutana mara nne, yani on two separate occasions, mechi za home and away. Kulikuwa na hatua ya mtoano msimu uliopita na kuna msimu huu wakiwa kwenye kundi moja. On both occasions ambazo Pitso amekwenda pale na Ahli, amepata mazingira mawili tofauti. Kuna hospitality nzuri ambayo anaipata wakiwa hosted na Kaizer Chiefs ambao ni wapinzani wa Mamelodi Sundowns, even though sio wapinzani wa jadi, ni just league rivals. Lakini wakati huo huo kuna watu ambao Pitso ana ugomvi nao binafsi walioko ndani ya Sundowns, wamekuwa wakikodisha wahuni wamfanyie Pitso vurugu, vurugu ambazo zinaonekana kama ni kuifanyia Al Ahli vurugu, sawa.
Yeah, hujuma.
Kwa hivyo ukienda South Africa, the only incidents ambazo ziko on record za watu kufanyiwa matukio kama hayo ni zile zinazoihusu Ahli, na ni kwa sababu ya ugomvi binafsi ambao Pitso anao na baadhi ya watu ambao wako Sundowns leo, lakini si vitu ambavyo wamefanyiwa hivi. Kwa hiyo huu ni mfano wa jinsi ambavyo matatizo binafsi yanaweza kwa mfano kama huo mfano unaotoa, si ni conflict ambayo ilianzia kwenye timu moja ikasababisha mgawanyiko, mmoja akatoka huku mwingine akaenda huku, sawa.
Ndio.
Lakini jambo la msingi sasa hapo ni lipi? Jambo la msingi ni ugomvi uliopo au kile alichozungumza au vyote viwili?
Okay.
Yeah? Manake leo hii Sudi wewe unaweza ukarudi nyumbani kwako pale ukakutana na kesi ambayo inamuhusu labda mwanao nyumbani pale.
Ndio.
Kwa hiyo unajiuliza kwamba sawa, huyu aliyeniambia hii kesi ni mtu ambaye mimi nina ugomvi naye, kwa hiyo inawezekana labda ananiseti tu, lakini kitu cha msingi cha kuzingatia hapo ni kipi?
Yeah.
Ugomvi wangu mimi naye au hili alilolisema ambalo linaweza likawa linamuhusu mwanangu?
Ili alolisema. Ili alolisema.
Aha, kwani wewe kamanda unayajua kuna mabaya yote unayajua?
Kamanda.
Tunasikia sikia tu.
Yep.
Yepi ambayo unasikia?
Kwa mfano kama tutakumbuka tukirudi msimu uliopita, na hili ni jambo ambalo halihusu Simba peke yake, linawahusu watu wengi. Kulikuwa na malalamiko mengi sana kwamba COVID inatumika kama silaha ya kusaidia timu zipate ushindi na kuzidhoofisha zingine. Of course Plateau United walalamika kwamba kulikuwa na issue ya sijui fake COVID certificates. Al-Merrikh nao walalamika. Kuna mwamuzi Victor Gomes South Africa alifika hapa pia. Kwa hiyo hakuna ushahidi wa haya malalamiko, of course yapo, na kwa bahati mbaya sana shirikisho CAF halijawahi kuwa kwenye position ya kuchukua hatua zozote serious ambazo zinaweza kufanya haya malalamiko yawepo. Of course sio kwa mtu yeyote anayefuatilia football ya Afrika malalamiko huwa yapo. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote kikubwa ambacho labda concern ya watu inawezekana ikawa kwamba kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu hata kwenye mechi ya Yanga na Rivers United kulikuwa na incidents ya mwamuzi ya msemaji huyu wa Rivers United kupigwa.
Yeah.
Sasa inawezekana mwamuzi alipigwa na watu ambao walionekana wamevaa jezi za Yanga ambao hawawezi moja kwa moja wakatajwa kama ni mashabiki wa Yanga, even though watahusishwa kwa sababu ya uvaaji wao wa jezi. Lakini hofu ni kwamba kwa Tanzania kwa hivi karibuni kumekuwa na malalamiko mengi sana dhidi yetu. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikatokea. CAF wanaweza kweli wakatuchukulia hatua au hiyo ikatuchongea kwamba na sisi watu wakaona kama CAF watuchukulia hatua basi tutachukua hatua wenyewe, kwamba na wao wakazidisha frequency ya vile vitu ambavyo wanafanyiwa. Lakini na support kauli ya Mangungu kwamba sometimes mtu unapokuwa matokeo hayajakwenda upande wako, kuna mengi ambayo unaweza ukaongea, even though Hatuwezi kusema waongo katika position yetu kama waandishi kwamba hatujasikia haya malalamiko kutoka kwa timu zinazokuja kucheza na vilabu vya Tanzania, kwa sababu hata kama mtakumbuka kumekuwa na malalamiko nafikiri kwa Namungo wakati wapo kwenye hatua ya makundi ile, kuna issue iliyotokea sijui wale Pyramids sijui kuna maji sijui ya kuwasha yaliwekwa kwenye jezi.
Yeah, yalizungumzwa.
Kwa hivyo sisi kama waandishi we cannot put ourselves kwenye nafasi ambayo tutasema kwamba hatujayasikia haya, yapo yanazungumzwa, hakuna ushahidi, lakini kuya address kama club ni jambo sahihi.
Mimi nadhani kabla hatujaenda kwa Oscar. Kamanda, swali langu ni moja tu. Au waliopita sawa, kuna makosa pengine yalifanyika. Tunataka kuanza kujirekebisha kuanzia sasa. Tunaanzia kwa Orlando Pirates. Kwa maelezo ya kocha msaidizi wa Orlando, kipi ambacho tutakishika walifanyiwa kibamba tunaweza tukasimama nacho ili tuanze kujisafisha?
Na uzuri au ubaya, unajua yule kocha Mandla Ncikazi hakuwa very specific kwenye kile kitu pekee ambacho alikuwa very specific katika kulalamikia ni vitu viwili: penalty ambayo Simba alipewa na exactly, na penalty ambayo anahisi yeye Simba wao Pirates hawakupewa.
Ambayo hiyo ni ndani ya uwanja. Amen.
Of course alizungumza kwamba kulikuwa na hostility na akataja mashabiki, akataja kwamba sijui tangu airport.
Walistahili kupewa, hawakupewa.
Kwa hiyo hakuwa very specific kusema nini ambacho yeye alifanyiwa, lakini of course aliwataja mpaka waandishi, akasema najua na nyinyi waandishi hamtozungumza ukweli, lakini akasema kwamba hii sio spirit ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo inawezekana kweli kuna kitu amefanyiwa na labda yeye hakuweka wazi. Na moja kati ya vitu ambavyo kuna baadhi ya watu walishuhudia akiwepo mwenzetu hapa ni jinsi ambavyo basi lao lilichelewa, alafu lilikuwa na escort ambayo watu wengi waliona kama haitoshi, ukizingatia umbali wa walikokuwa wanatoka kuelekea uwanja wa Taifa ambako mechi ilikuwa inachezwa.
Ya kufika.
Sasa.